Wafupi wote nchi nzima, nchi nzima. Hapa tumekuja wachache kuwawakilisha wenzetu, kwa sababu tukija hapa hata eneo halitoshi. Labda sijui vile viwanja vya Mkapa Stadium viwe kama vitano. Tuko wengi wafupi jamani, tumejazana.
Yaani hata maarufu ambao wanajua ambao kidogo
Achana na maarufu, yani sio kwamba tunakusanyana maarufu tu. Mfupi yoyote unajijua uko popote, sisi tuko pamoja.
Lakini nilikuwa nataka kujua huu muunganiko ni muunganiko wa namna gani? Mmejichagua nyie, kwa sababu tunavyojua kuna wawili kama nyie walishakupostiwa kwenye peji ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nadhani alikuwa kipindi kile mheshimiwa alikuwa ni makamu wa rais, aliwaposti vijana wawili walikuwa wanaimba masuala ya mifuko ya vikapu. Hatujawaona wale, lakini pia kuna wengine ambao pia nao ni waigizaji. Nilikuwa nataka kujua ni wote mmeungana au mmeamua kujichagua kujiwekea nyie kama nyie kujiita wafupi wa Samia?
Wafupi wote nchi nzima, nchi nzima. Hapa tumekuja wachache kuwawakilisha wenzetu, kwa sababu tukija hapa hata eneo halitoshi. Labda sijui vile viwanja vya Mkapa Stadium viwe kama vitano. Tuko wengi wafupi jamani, tumejazana.
Yaani hata maarufu ambao wanajua ambao kidogo
Achana na maarufu, yani sio kwamba tunakusanyana maarufu tu. Mfupi yoyote unajijua uko popote, sisi tuko pamoja. Na ni nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake, ni nchi nzima, na tuna nguvu kweli kweli. Na unajua watu wafupi wanavyojua kujielezea. Unajua watu wafupi hey, we sio mchezo, hatuna kadogo.
Hatunaga dogo.
Sasa wafupi tumekusanyana, tunampigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Acha mchezo kabisa, acha mchezo.
Ah, kabisa. Mama Samia,
Mitano tena,
Mitano tena,
Samia.
mitano tena.
mitano tena.
Wamelizika, maswali yameisha.
Maswali nadhani yameisha, ama kuna lingine? Auliza.
Hakuna tamthilia ambayo inakutanisha kati ya wake wanaume. Je, nyinyi hapo kwa ujumla kuna mtu yoyote ambaye ameandaa filamu au tamthilia ambayo inakutanisha na kama ndio, Mama Samia yeye atashiriki kwa asilimia ngapi?
Mama Samia
Anashirikishwa vipi? Umesema Mama Samia ana
anafanyaje?
Atashiriki yeye kama yeye, kama mko tayari mshaandaa au kuna mtu ana mpango wa ndani kati yenu ya kushiriki katika hiyo movie?
Aha. Kwanza ilikuwa ni sisi kukutana, kuonana kwanza, tuunganike kama mnavyotuona. Kwa uchache tumekuja, lakini mtatuona wengi, ndio maana niliwaelezea. Kwa hiyo ilikuwa lengo kwanza tuonane
Kuna dhana imejengeka huko mtaani, na hii nawaambia wafupi wenzetu, maana hili inatuhusu sisi watu wafupi. Wengi wao wanaogopa kupiga kura, na wanaogopa kupiga kura kwa sababu kutokana na kimo mtu alichonacho na muonekano ule wa kitoto, mtu ana hofu ataanza kuulizwa, wewe mtoto unapiga kura wewe? Wewe unapiga kura, inakuwaje unapiga kura wakati ni mtoto? Kwa hiyo pia sisi kujikusanya hivi ni kuwahamasisha wafupi wenzetu ambao wao wana hofu ya kupiga kura kwamba wataanza kuulizwa umri wao, wataanza kuulizwa maswali mengi. Tuwaambie kwa uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna hayo mambo. Uhuru wa kupiga kura upo, kikubwa ni umri tu na kitambulisho.
na kitambulisho.
Kwa hivyo wafupi wenzetu mnaojichimbia huko ndani kwa kuhofia na kuogopa, hata sisi kuna wakati tulikuwa tunahofia mpaka tulivyokuja kujitambua, kumbe kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini awe na kitambulisho. Kwa hivyo kuna wafupi wako mtaani huko wanajifungia ndani kipindi cha kupiga kura. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaeleza na kuhamasisha wenzetu kwamba acheni kujifungia ndani, acheni kujichimbia huko mlipo, tokeni, nendeni mkapige kura, mkampigie mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka Rais Samia ashinde kwa kishindo. Tunataka ashinde kwa asilimia 99.9. Hiyo moja tuwachie wengine, hiyo moja tunawachia wengine, lakini tunataka awamu hii ushindi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asilimia 99.9, na sisi tupo hapa tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kishindo kikubwa.
Kiukweli mimi najibu swali la kwanza la kwamba ikitokea wamekubali kwamba no nini?
No reform no election.
Ehe. Kiingereza hapo. Hii nchi ni nchi huru na sisi wote ni Watanzania. Na mama kwa kipindi chake ambacho amepokea kijiti kwenye kipindi kigumu, wengi tulifikiri atatetereka kwa sababu kwanza hakuwa yeye rais, ila alipokea. Kwa hiyo tulihisi labda atakavyoendesha ataendesha vyovyote kwa sababu sio kipindi chake, ni kipindi cha mtu mwingine. Lakini tumeona mama amesimamia yale yote ambayo tayari yalikuwa yameanzishwa. Ina maana amefanya kama ambavyo marehemu mwenyewe pengine alitamani kufanya au amefanya zaidi. Kuboresha hospitali inasaidia hawa wanaosema kwamba no no nini hicho hicho bwana.
No reform, no election.
Ehe, hiyo hiyo. Wake zao wanaenda hospitali wanajifungua watoto wao ambao wanajenga familia ni bure. Mama zao wanaumwa wanaenda hospitali, ambapo sasa hivi mimi nilikuwa Katavi, ni ndani ndani, lakini hospitali ni nzuri mno, lakini shule ni nzuri mno, kitu ambacho kila mtu anasema jamani, mama tunamshukuru kwa kutuletea hospitali, lakini pia tunashukuru kwa kutuletea shule, kwa sababu wengine huko kijijini watoto walikuwa hawasomi, kwa hiyo mtoto hawezi kupata elimu, wazazi walikuwa wanajifungulia nyumbani kwa sababu hospitali zilikuwa ziko mbali. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hata kama anasema hiyo nini sijui hiyo kwa Kiingereza ulioisema hiyo hiyo hiyo
No reform, hiyo hiyo,
No reform no election.
hiyo hiyo ulioisema hiyo, hata kama anasema hivyo basi inabidi tumwangalie vizuri, kwa sababu je, ni kweli hajanufaika na chochote ambacho mama amekifanya kwenye msimu wake?
no reform, no election.
Je, ana uhakika yeye kama yuko mjini ni sawa? Je, kule kijijini ambako ameacha wazazi wanakaa, wengi tuko hapa Dar, lakini vijijini huko tuna wazazi wetu ambao wakiumwa zile hospitali ndo wanazitegemea, wakizidiwa ndo wafanyie transfer kufika wapi? Muhimbili. Lakini sasa hivi unaona hospitali nyingi kijijini zinamaliza hilo tatizo. Hivyo hao wanaosema hiyo nini Kiingereza hiyo?
No reform no election.
No election.
Ehe, hiyo ina maana wao hawajanufaika na hiyo miaka 4 ambayo ameiongoza mama.
Hii
Mimi nimejibu kwenye hilo. Jibu wewe hilo jingine sasa.
mimi nadhani tujikite zaidi kumsapoti mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya mambo ya no reform no election wote tunafahamu. Mwisho wa siku hivi vitu vinakuwaga si vizuri katika nchi yetu. Nchi ambazo zimeingia kwenye migogoro na matatizo zimepitia mambo kama haya. Kwa hivyo rai yangu mimi hata kwa hao wanaosema no reform no election, watazame kwanza yale ambayo rais wa nchi ameyafanya, na wao wajikite zaidi kumsapoti katika kila hatua ambayo anaipiga ama katika kila jambo ambalo analifanya. Sisi mpango mkakati wetu ni kuhakikisha tunapigania chama cha CCM. Tunakipigania chama cha CCM. Maana yake ukikipigania chama cha CCM unampigania mama. Hiyo ndio mipango mikakati yetu. Lakini ni kuhakikisha tunafanya hamasa nchi nzima. Yaani hapa mnapotuona sisi, baada ya muda mfupi msishangae kutuona tuko Mwanza, tuko Arusha, tuko Mbeya, tutaungana na huo ndio mpango wetu.
Tumeungana na wengine.
Tutazunguka nchi nzima kuhakikisha tunaungana na wenzetu ambao wana vimo vifupi, tutumie kimo chetu tulichonacho, tuhamasishe nchi nzima, watu waende wakapige kura. Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu mikakati, na hiyo ndio mipango ambayo tuko nayo, na tutahakikisha tunalisimamia hilo na tunalifanya vizuri bila wasiwasi wowote. Jamani, tuacheni mambo ya kutafuta kuchochea chochea moto. Nchi yetu ni ya amani, tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mitano tena iwe ya kwake. Jamani, Samia!
Mitano tena.
Mitano tena,
Samia!
Mitano tena.
mitano tena,
Samia!
Mitano tena.
mitano tena.
Hicho ndio tunachotakiwa kukifanya.
Hii miaka 4 ya mama imewagusa kiasi gani kama wasanii?
Imetugusa pakubwa sana shehe wangu. Yaani hii miaka ya mama michache imegusa mambo makubwa sana, especially sisi wana industry kwenye upande wa sanaa. Mmeona tumepewa mikopo, zimetoka fedha nyingi, tumekopa na tunafanya shughuli zetu za sanaa bila kikwazo cha aina yoyote. Tukumbuke sanaa yetu hapa nchini Tanzania ilikuwa na tatizo la kipato. Mtaji ilikuwa ni tatizo la watu kufanya kazi, lakini mama ametoa mikopo Na wasanii mmeona wengi wameenda kuchukua mikopo, wamekopa, na leo hii unaona hata uzalishaji wa filamu, muziki na sanaa mbalimbali, bajeti zao zimekuwa, watu ama wasanii wanafanya shughuli zao kwa ukubwa zaidi, tofauti na mwanzo mtu alikuwa anajikongoja kwa mtaji mdogo. Leo ukizunguka unaangalia hapa watu wamenawiri. Zamani watu tulikuwa tunakuja hapa kidogo mambo si mazuri, mitaji ilikuwa ni hafifu, lakini mama amenogesha mitaji yetu, ametupa mikopo na tunafanya shughuli zetu vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo, kwenye hii miaka michache ambayo mama amechukua kijiti anaongoza nchi, kiukweli amefanya mengi sana, na sio kuzungumzia tu sanaa. Jamani, mikopo imetoka mpaka serikali za mitaa. Watu wanajiunga vikundi, wanajisajili, wanaunda katiba zao, wanaenda kuchukua mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii, za kibiashara. Wamama wengi wamechukua mikopo, wafanyabiashara wengi, wakaka, wadada wengi wamechukua mikopo, na leo hii watu, wananchi wamekuwa na mitaji ya kutosha. Hii yote ni mama.
Na tena bila riba.
Na mkopo unaenda kuchukua hauna riba, na ukishachukua ule mkopo unaachwa kwanza miezi mitatu bila marejesho. Jamani, makofi kwa mama jamani, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mfano tena
Unachukua mkopo unaachwa miezi mitatu, fanya mambo yako. Yaani ule mkopo uliochukua usiingie pressure kwanza wakati unafanya biashara yako. Miezi mitatu uko huru, unafanya biashara yako, baada ya miezi mitatu unaanza kufanya marejesho. Na ukumbuke hapo hakuna riba. Mama ameupiga mwingi.
Sana.
vibaya mno.
Kama unawakujazia ndugu yangu, jaza tu. Sisi tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha mama
Mimi ningependa kuzungumza kitu kimoja. Waswahili wanakuambia usiongee sana utaharibu, lakini unaweza kuongea kitu kidogo kikawa chenye kweli. Mimi bwana, mama kaupiga mwingi sana. Miaka 4 hii iliyopita kafanya mambo makubwa sana. Nadhani watu wote ama wananchi wote hilo swala mnaliona na mnalijua. Uongo kweli?
Kweli.
kweli.
Kweli kweli.
Kifupi, tupo pamoja na mama na tutaendelea kuwa pamoja naye siku zote.
Maliza au kuna swali?
Swali.
Okay, Mr. Pimbi kwanza hongera, hiyo ni moja.
Wafupi wote nchi nzima. Nchi nzima. Hapa tumekuja wachache kuwawakilisha wenzetu kwa sababu tukija hapa hata eneo halitoshi. Labda sijui vile viwanja vya Mkapa Stadium viwe kama vitano. Tuko wengi wafupi jamani, tumejazana.
Yaani hata maarufu ambao wanajua ambao kidogo.
Achana na maarufu. Yaani sio kwamba tunakusanyana maarufu tu. Mfupi yoyote unajijua uko popote, sisi tuko pamoja. Na ni nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Ni nchi nzima na tuna nguvu kweli kweli. Na unajua watu wafupi wanavyojua kujielezea. Unajua watu wafupi. Hey, we. Sio mchezo.
Hatunaga dogo.
Hatuna kadogo. Sasa wafupi tumekusanyana, tunampigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Acha mchezo kabisa.
Kabisa.
Acha mchezo.
Mama Samia,
Mitano tena.
Mitano tena.
Samia.
Mitano tena.
Mitano tena. Kwanza ilikuwa ni sisi kukutana, kuonana kwanza, tuunganike kama mnavyotuona. Kwa uchache tumekuja, lakini mtatuona wengi, ndio maana niliwaelezea. Kwa hiyo ilikuwa lengo kwanza tuonane, tuje tumshukuru mama kwa sababu ya kutupa sisi nafasi maalumu. Mikopo tumepata bila foleni, bila kusumbuliwa, bila kuambiwa leteni cheki. Yaani tumejiandikisha, wametujua, tuko kwenye kundi maalum, tumepata hilo. Kwanza tunamshukuru kwa sababu kila mmoja ameweza kuendesha maisha yake, mimi na biashara na wenzangu hivyo kadhalika. Kwa hivyo kitu ambacho kinachofuata ni tamthilia ambayo sisi tutaiandaa tamthilia kwa ajili ya kuwapa burudani. Nadhani hata nyinyi hapa mnajua kwamba hakuna movie ambayo imewahi kutukutanisha zaidi ya watatu hapa au wanne. Na hata tukikutana ni vipande tofauti, huyu alicheza kule, huyu anakuja kucheza kule. Kwa hiyo hakuna, hamlijui gubu letu watu wafupi, bado hamjalijua.
Hawalijui vizuri hawa.
Kwa hiyo tunataka tulete kitu pia ambacho kitakuwa ni burudani. Sasa hapo mama atahusikaje? Hapo tutaangalia yeye, kwa sababu yeye ni rais, sio msanii. Angekuwa ni msanii tungesema tutamchezesha yeye labda bibi au mama au shangazi, lakini yeye ni rais wa nchi. Sisi tumekuja kwa ajili ya kushukuru kwamba ametuona na ametuweka, yani ina maana katuthamini. Ni kitu ambacho tulizoea kila akikuona wewe mbilikimo nini bwana, lakini mama Amesema sisi ni watu maalum, elewa. Sio mbilikimo, ni watu maalum.
Maalum. Yaani mama katuona. Nyesi mnatupita tu, mnatupita. Mama akasema hawa watu maalum.
Sasa hivi mkitembea mwe mnaangalia chini. Tupo kwa chini.
Mkiwa mnatembea mnaangalia chini.
Sio mnaangaliaga tu hivi, tupo chini.
Juu, mnaangalia chini.
Serikali nchi inatutambua.
Inatutambua. Sawa kabisa. Na yote haya sisi tunayafanya chini ya Kajenjere Trading Company Limited.
Limited.
Huyu ndio mdhamini wetu mkuu.
Kwa kweli.
Yani tukihitaji kitu basi tukiongea linatekelezwa. Kwa hiyo tupo na Kajenjere Company Trading Limited, tuko naye na anatusaidia kwa kila hatua.